Sakata la bondia Hassan Mwakinyo bado liko bichi kweli kweli. Hii hapa ni sauti yake ambayo tumeipata akizungumza kwa njia ya simu, akikiri kwamba mapromota wa Tanzania wanakwamisha ngumi, na yeye kisa ni kipi kilichomfanya kuweza kusimamisha ama kuweza kugoma kupambana pambano lake ambalo anatarajiwa kushuka ulingoni. Hii ni sauti ya Hassan Mwakinyo, yeye mwenyewe amezungumza mengi sana kuelekea pambano hilo.
Ni kweli tumeshindwa kuelewana,
Sasa Mwakinyo, inakuwaje wakati tayari tunaona mshapima uzito kwa ajili ya pambano hilo?
na ile ya uzito waliitumia tu kama tekniki ili baadaye waniangushie ubaya, kwa sababu na makubaliano ambayo yalitakiwa yafanyike kabla ya uzito kayasogeza mpaka kwenye kupima uzito wa kuyafanya. Kwa hiyo wakaniambia nipime uzito kwanza, tutayafanya baada. Kwa baada ya kupima uzito wakaniambia lile swala ninalolitaka mimi halitawezekana, wakiamini kwamba itakuwa ni rahisi kesho nisipopanda ulingoni wanichafue kwamba kama nilikuwa sitaki pambano, kwa nini nimepima uzito? Umeelewa?
Ndio.
Kwa nikaona hapa no, njia ya kufanya ni kwamba hao wanataka watumie jina langu na washabiki zangu, nguvu ya washabiki nilionao wapige hela. Kwa hiyo inabidi mimi niandike kwenye Instagram, ni tweet ili habari ienee na kwamba watu wasitegemee kama mimi nitakuwepo ulingoni mpaka nitakapokubaliana na wao, kitu ambacho toka jana mpaka leo naona makubaliano hayo yameshindikana. Kwa hivyo siwezi kufanya kitu kwa maslahi ya mtu na mimi kupata hasara, kwa sababu pia nalinda brand yangu.
Mwakinyo, tumeona promota wako yeye amezungumza kila kitu. Vipi kwa upande wako, ili tunaliekaje? Kwa nini usiweke wazi kila kitu ili Watanzania waweze kufahamu hasa tatizo liko wapi?
Mimi muungwana na wale ni watu wazima na nataka kuwahifadhi katika mambo waliyofanya, lakini mambo ya aibu, mambo yanayohusanisha fedhea, mambo yanayohusanisha tamaa. Kwa hiyo sitaki kueleza deeply sana kwa sababu nitakuwa nimewavua nguo, lakini ni kwamba tu kuna vitu ambavyo vilikuwa sio vya uwazi kwangu mpaka kufikia maamuzi hayo, na mpaka kufikia maamuzi hayo nimejitathmini sana na binafsi nimetosheka. Maana sifikiri kama kuna mtu aliyopata hasara zaidi kuliko mimi niliowekeza nguvu, muda, jitihada yangu mpaka kufika hapo, na bado kuna gharama kubwa niliingia za kuwasaidia wao. Kuna wakati walikwama kulipia mkanda, ilibidi nitoe hela mimi dola 4,750, na baadaye ukapata mpinzani ambaye yuko juu ya bajeti yao. Baada ya yule pambano mpinzani wangu kuahirisha, tukapata mpinzani mwingine ambaye akataka hela ambayo iko juu ya gharama waliokuwa nayo. Kwa hiyo nikalazimika kuongeza hela pale karibia dola 3,000. Umeelewa? Lengo ni nini? Ni kwamba event itokee. Kwa hiyo Mwakinyo nimejitahidi sana kulipigania jambo liwepo, lakini limeshindikana, kwa hiyo siwezi kujitahidi tena zaidi hapo.
Katika taarifa yake hiyo, Mwakinyo akaenda mbali zaidi akasema kwamba hata wadau Azam Media wao nao pia hawapo tayari ama wapo katika harakati za kuacha kufanya kazi na wadau hao ili waweze kuweka sawa maslahi ya ngumi. Bondia Hassan Mwakinyo amekuwa bondia ambaye anasimamia misimamo yake. Yeye mwenyewe anasema hapambani ngumi kuwafurahisha watu, bali anapambana ngumi kwa lengo la kupambania ndoto zake na maisha yake yaweze kuwa mazuri kuliko kuwafurahisha watu.
Azam TV wenyewe hawataki, nikwambie tu, Azam wenyewe hawataki kufanya nao kazi.